Tuna huzuni ya kwamba kila dakika 10 mwanamke anauawa katika Kenya hii, na ukiangalia haya mauaji ni mauaji ambayo yanatushtua kwa sababu baada ya kuuawa viungo vyao za mwili zinakatwa, hatujui zinaenda kufanyiwa nini. Tunafurahia kwamba rais ametoa direction ya kwamba atahakikisha kwamba hao watu wanashikwa, lakini tumechoka kusikia maneno. Tunataka kuona action. Tunataka kuona kama ni ukweli rais anapeana direction, nani ambaye anafanya. Tunataka kuona watu wameshikwa, wamepelekwa mahakamani na wale ambao wameathirika wamepata haki zao. Huyu ni mtu ambaye alichukuliwa tu kuwekwa pale kwa sababu ya kuficha kitu fulani. Tunataka kama ni ukweli, kwa nini mtu atoroke jela? Askari wanaokuwa katika hiyo jela walikuwa wapi? Na ni nini ilitendeka ndipo akaondoka? Na ni nani alimsaidia kuondoka? Kwa nini hakuna mtu hata mmoja ambaye ameshikwa kwa kumsaidia kuondoka? Na alienda wapi? Hii ni ujanja, hii ni mambo ambayo sisi kama wanaharakati tunasema serikali iache kutuchezea sisi kama wananchi, tunataka haki. Asante. Si ya kwamba wanaume pia wako sawa, kuna wale pia wanadhulumiwa, lakini tunaangalia kwamba wanawake imekuwa ni kiwango chao kimekuwa cha hali ya juu sana.